What's up, my good people? Of course, my name is Mr. J and this is the International Blogger. If you have not subscribed, please consider subscribing. So today we're going to be talking about Rashid Abdalla, all about him, his family, his net worth, how much he is paid on Citizen TV, and so on and so forth. On the other side, you're also going to be looking at his wife, Lulu Hassan, also her net worth and how much is also paid on Citizen TV. So please consider subscribing and share. So first and foremost, the family of Rashid Abdalla and Lulu Hassan has a total net worth of $1.5 million. This includes everything, their company, Jiffy Pictures, everything that they do, it's worth 1.5 million. Their cars, their house, and everything is worth $1.5 million. When we go to individual, Rashid Abdalla is paid 600,000 Kenyan shillings on Citizen TV to hang. But Rashid Abdalla also owns Jiffy Pictures and he has produced a lot of movies. So this is not the total salary that he gets on Citizen TV or on Jiffy Pictures, on Royal Media. I mean, there's a lot more, but his salary of anchoring is 600 Kenyan shillings. On the same case, Lulu Hassan salary is 600,000 Kenyan shillings. They are paid the same amount. But she's also part of Jiffy Pictures, so they get more than this. They also produce on other TV stations and on other media. But her salary for hanking is 600,000 Kenyan shillings on Citizen TV. When you go to Instagram page, Rashid Abdalla has 759,000 followers on Instagram, while Lulu on Instagram, you can also go follow his page and like his page.
Na mtazamaji, aliyenunua nguo ameipenda kwa sababu ina kidoa. Aliyenunua nguo ameipenda kwa sababu ina kidoa, lakini aliyeitengeza alikasirika, manake aliweka kidoa kwa bahati mbaya. Seme kidoto Rashid Abdalla, karibu. Hizi ndio.
On the other side, Lulu Hassan has 1.6 million
Actually kile watu hawajui, Rashid is a footballer.
Mhm.
followers on Instagram page.
Na uzuri watu wanaomjua Rashid, hata the likes of akina Kimanzi, kina nani, wote wanajua kijana alikuwa football.
You can also go follow his page and like his page,
Ah.
In fact, most of them wanamwambia wewe uli waste time yako kwenda huko kwa wanahabari,
her page I mean.
Mm.
ungeendelea na mpira.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
So he is passionate. Anasema mimi sahii niko na links ya kuweza kubeba wenzangu.
Aha.
Mimi siku hakuna mtu alini scout.
Mm.
But right now I know people.
Yes.
Naam.
So kwa nini nisitumie? Waona vile natumia fursa yangu ya usanii, ndivyo yeye anavyotumia fursa yake ya kandanda.
Yes. Ya mpira. Yes. Mhm.
And the dad, babake pia alikuwa akifanya leagues hapo Matuga.
Mm. Mm. Mm.
Ah.
Umeelewa?
Mhm.
So anasema mimi naendeleza legacy ya babangu, legacy ya mzee.
Mm.
Kama kungekuwa na jambo lingine feature, sidhani kama tungefika 6th edition.
Mm.
Kama uliona last minute tulihama Kwale Stadium.
Mm. Yeah.
Tulikuwa tufanye wa.
Mm.
But then again
When you go to TikTok, Rashid Abdalla has 269,700 followers on TikTok.
While Lulu Hassan has 251,900 followers on TikTok. You can also consider following their TikTok account to see their content. Well, ladies and gentlemen, another thing about these two couple, Lulu Hassan is the CEO of Jiffy Pictures, while Rashid Abdalla is the director of Jiffy Pictures. Nothing about them that you might not know is that Rashid Abdalla is 46 years old and Lulu Hassan is only 41 years old. A difference of about
Iwe kwa hasira, iwe kwa kukusudia, usiwahi kuingiza tingatinga katika bustani lako la maua. Maua ambao uliyakuza, ulinyunyuzia maji, ukaekea mbolea, yamenawiri. Siku moja hata uudhike vipi, usiwahi kuingiza tingatinga pale ndani, kwa sababu lile tingatinga litapokuwa limeyaharibu yale maua, limeyang'oa yale maua, utakuwa na nguvu labda kesho ya kuamua kuyapanda tena yale maua. Lakini kumbuka, mpangilio wa maua ya sasa huenda kawa tofauti na mpangilio wa maua yaliyokuwepo kabla utie tingatinga. Na pia kuna jambo lingine, huenda ukapata mbegu za maua mengine na ukakosa mbegu za maua mengine ambayo uliyavuruga na lile tingatinga. Na pia la tatu ambalo la muhimu zaidi ni kwamba yatachukua muda yale maua kabla yamee na yawe na mvuto zaidi. Kwa ufupi ni kwamba usiwahi kuthubutu kuteta, kurushiana maneno na mtu ambaye unamjali na unampenda. Eri akuone mjinga, eri unyamaze, manake kesho kuna fursa ya bustani kuzidi kunawiri. Wewe kuteta na mpenzi wako, wewe kuteta na mtu unayemjali ni sawa na kutia tingatinga katika bustani la maua. Manake hata ikawaje, hamtaishi kama juzi na jana. Hata mpendane vipi, lazima atakuwa na kinyongo. Hata muelewane vipi, lazima atakuwa na sonono. Jaribu kadri ya uwezo wako, usitete na mtu unayempenda. Kwa ufupi, usitie bustani lako la maua tingatinga, utakuja juta. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.
Well, thank you so much for watching our content. Thank you so much, and make sure you subscribe, you like and share, and see you on the next.
Ikiwa haumtambui usimtambue, ikiwa haumjali usimjali, lakini usimkimbilie kwa zako hali kisa mali. Vipi anatamani tu wakati wa maslahi yako? Je, maslahi ya wale ambao unawaimbia kuwa yeye ni mbaya watayapata wapi? Je, wewe ni mpotoshaji, mnafiki au mbangaizaji? Kabla utoe jawabu, kumbuka hata wale wanaokuja mbele yako kwa kuwaadaa nao pia wana maslahi yao. Na je, kama yeye angekuwa wewe na kisha yeye afanye kama wewe, je, wewe ungejivunia yeye? Je, kama angefanya yeye kama wewe, ungesema nini wewe? Sema sasa, ikiwa wamtambua, wao pia waache wamtambue. Ikiwa wamheshimu, basi mpe heshima kwa wengine kumheshimu. Naitwa Rashid Abdalla.
Actually kile watu hawajui, Rashid is a footballer.
Mhm. Mm.
Na uzuri watu wanaomjua Rashid, hata the likes of akina Kimanzi, kina nani, wote wanajua kijana alikuwa football.
Mm. Ah.
Mm.
In fact most of them wanamwambia wewe uli waste time yako kwenda huko kwa wanahabari, ungeendelea na mpira.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
So he is passionate. Anasema mimi sahii niko na links ya kuweza kubeba wenzangu.
Aha.
Mimi siku hakuna mtu alini scout.
Mm.
But right now I know people.
Yes.
Naam.
So kwa nini nisitumie? Waona vile natumia fursa yangu ya usanii,
Mm.
Yes.
ndivyo yeye anavyotumia fursa yake ya kandanda.
Ya mpira. Yes. Mhm.
And the dad, babake pia alikuwa akifanya leagues
Mm. Mm.
Mm.
hapo Matuga.
Mm.
Ah.
Umeelewa?
Mhm.
So anasema mimi naendeleza legacy ya babangu, legacy ya mzee.
Mm.
Kama kungekuwa na jambo lingine feature, sidhani kama tungefika 6th edition.
Mm.
Kama uliona last minute tulihama Kwale Stadium.
Mm. Yeah.
Tulikuwa tufanye wa.
Mm.
But then again alinua simu tu akamwambia governor, I need the stadium.
Aha.
Na ukumbuke stadium kwa haijafunguliwa rasmi.
Ndio.
Mm.
Lakini akatufungulia mlango na tukajaza stadium.
Mm. Mhm.
So tunataka ushirikiano kama ule.
Mm.
Sio kwa gavana pekee, mpaka kwa hao viongozi wa chini.
Mm.
So hao viongozi wa chini wasifeel intimidated.
In fact hata mimi nashangaa wanafaa waikumbatie ndio iwasaidie wao. Because Rashid haimsaidii.
Kwa hivyo kuna hofu ambayo hamuielewi na viongozi.
Kabisa. See, some of them, yes, which is very bad.
Kwa nini hawakumbatii yale ambayo mnapeleka? Yes.
Na mtazamaji, ukiona wanakitia doa kile ambacho unakifanya, basi jua kwamba kina athari katika jamii. Ukiona kwamba wakitii doa kile ambacho unakifanya, jua kina athari katika jamii. Lakini kadri wanapozidi kukikashifu, kukikosoa, jua kina umuhimu sana kwa wengi miongoni mwao wao wanaokikashifu. Naitwa Rashid Abdalla.
Lakini sasa wewe unataka nini katika ndoa?
Mimi kitu ninachotaka ndoa, nataka ndiye naye ajue napenda nini. Akiniuliza napenda nini, huyo anipendi.
Atajuaje wapenda nini?
Sasa akiweza kujua, huyo ndio sahihi kwa. Na mtazamaji, aliyenunua nguo ameipenda kwa sababu ina kidoa. Aliyenunua nguo ameipenda kwa sababu ina kidoa, lakini aliyeitengeza alikasirika, manake aliweka kidoa kwa bahati mbaya. Sema kidoto Rashid Abdalla, karibu. Hizi ndio baadhi ya taarifa zetu.